Tukiungana kusafisha mazingira, afya zetu ziwe salama. Salimini hatua baba na mama, wazee kwa vijana, tuhifadhi mazingira muhimu sana. Kubali, tusikubali nchi yetu Tanzania, kubali, tusikubali mazingira yawe machafu, sikubali, tusikubali nchi yetu Tanzania, kubali, tusikubali kuchafua mazingira yetu. We na mimi tuyapende wenyewe, tuache kupikia mikaa, tutumie nishati zingine, misitu isije kuisha Tanzania.
Wakazi wa jiji la Dodoma wamejitokeza kwa wingi kufanya usafi wa mazingira katika mitaa yao ili kuitikia wito wa Rais John Magufuli katika kufanya operesheni kubwa ya usafi wa mazingira katika maeneo yao. Wananchi hawa wanabainisha sababu za kuhamasika kufanya usafi wa mazingira.
Zoezi hili tumeweza kufanikiwa kupitia wananchi wenyewe kuhamasisha, hasa kuhamasisha mabalozi, mwenye viti wa mtaa, mabalozi na wananchi pia. Vile vile tumeweza kufanikiwa kutokana na baadhi ya wananchi ambao wameshindwa kujitokeza kufanya kazi maeneo yao, kuwapeleka mahakamani. Kwa ile hamasa na kuweza kutoa faini imesababisha tuweze kufanikiwa zoezi hili, kila mwananchi anaweza kutoka. Kama leo Jumamosi mwisho wa mwezi, wananchi wameweza kutoka na kuweza kufanya usafi katika maeneo ya wazi na katika maeneo yao ya nyumba zao wanazoishi.
Kama ikitokea mtu hajaonekana kwenye usafi, basi atahojiwa, huenda alikuwa na shida. Wengine wanauguliwa, wana ugonjwa hospitali, kwa hiyo kapeleka uji hospitali. Kama atakuwa hana sababu yoyote, basi inabidi sheria ifate mkondo wake.
Sheria ifuate mkondo wake. Kuna viwango gani vya faini vinatozwa kwa wale ambao hawajafika kwa ajili ya kufanya usafi?
Kwanza balozi amfuatilie yule mtu, ajue ana tatizo gani ambayo imesababisha kufika kwenye usafi. Ikionekana yani hana tatizo lolote, atapeleka kwa wakubwa wake, kama kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa basi wataenda kwa afisa afya moja kwa moja mahakamani.
Mimi naitwa Hassan Hussein, ni kutoka ubalozi wa Khadija. Swala langu ni kwamba nauliza, je, katika wale wanaochukua takataka ile shilingi 1000 ina maana kwamba ni kwa chumba au kwa nyumba nzima? Ndio ambaye nataka kujua. Na je, inakuwa ni wao wanajipangia au ni mkurugenzi kapanga?
Wengine hawaweki kwenye mifuko, bado wanatumia kwenye mashimo. Je, wenzetu hao wana serikali gani? Mtutafutie hao watu, mbona sisi tunachanga kwenye mifuko tunapeleka, wenzetu wako vile vile na mashimo yao wanaendelea na tunawaona, inakuwaje?
Watu wengi wana shida ya kuelewa tozo. Ukimwambia kaya kwa mwezi shilingi 4,000 anakwambia sisi tuko 10 tunatakiwa tulipe 4,000. Uelewa umekuwa finyu. Na kwa nini uelewa umekuwa finyu? Hawahudhurii kwenye vikao. Sasa mkisikia kikao chochote cha kiserikali mjitokeze, hata kama una maswali yako, una maoni yako, ndio sehemu ya kuyazungumzia. Ukizungumzia tofauti na hapo, hayo ni majungu. Na hii serikali sio ya majungu, hii ni serikali ya hapa kazi. Sasa tufanye kazi. Si mmekubali kuacha usingizi wenu? Mmekubali kuacha usingizi tuje tufanye usafi. Basi natimiza majukumu yako. Watu wakipita kuchukua taka, toa taka. Una taka, zungumza lugha rafiki. Sio nipelekeni popote. Popote utakwenda, hatutamuonea mtu huruma hata kama tunajuana. Hapa kazi tu. Asanteni.
Kwa hiyo viongozi wanapokuja kuwahimiza mtoke kufanya usafi, tokeni kama hivi tulivyo leo. Lakini hapa najua kuna wengine hawajatoka, kuna wengine hawajatoka, na tutawafuatilia kuanzia Jumatatu, wenye viti, mabalozi, watu ambao hawajatoka kwenye usafi, kwa sababu huyo anapinga agizo la rais, makamu wa rais na vile vile mkuu wa mkoa. Na sisi viongozi wa kata anatudharau, na sisi huyo hatutamwacha, atapata tabu sana.
Na ukizalisha taka lazima ziondoke eneo hilo zikapelekwe sehemu husika. Tuna dampo la kisasa liko Chidaya, sawa? Lazima kila mwananchi alipe, tunaita waste collection fee, tozo ya uzoaji huduma ya nini? Takataka. Ni shilingi 1000 kwa kila kaya. Kaya ni baba, mama na watoto na watu wako wengine. Kwa kama nyumba ina chumba, ina nyumba ni ya kupangisha, ina vyumba vitano, lakini kila chumba kuna baba na mama, hizo ni kaya tano tofauti.
Kila mmoja atapaswa kulipa shilingi 4,000 kwa mwezi, kwa maana ya shilingi 1,000 kila wiki. Kaya ni baba, mama na watoto, hiyo ndo kaya. Utapaswa kulipa shilingi 4,000 kwa mwezi, sawa? Kwa hiyo hiyo hela na sisi jiji tunadhibiti hivyo vitabu, inatumika ipasavyo kabisa. Inalipwa kwa nani? Kwenye kikundi kile ambacho kimesajiliwa ngazi ya mtaa, kikaenda kata, kikaja mpaka ofisi ya nani? Ya mkurugenzi. Tunawatambua watu na ni wajibu wao. Unapolipa pesa uchafu fanya nini? Uondoke. Wasipochukua uchafu, una wajibu wa kwenda ofisi ya mtendaji wa kata ukatoe shida yako, mtendaji atasaidia kutatua hiyo swala.
Ndugu zangu, niwaombe leo, hamna salamu, tuko kwenye kazi. La kwanza, tunaposema tunaenda kufanya usafi, kila mtu achukue chombo cha kufanyia usafi. Leo kila mtu ameona watu wamesimama, hana kwanja, hana jembe, hana lolote. Hiyo hali tusiruhusu siku nyingine. Tukiitana kila mtu awe na chombo cha kufanyia kazi, akimaliza anarudi nacho nyumbani. La pili, kuna watu kwenye maeneo ya mtaa wetu wa Mwaja kule kwenye kisima cha nyoka, watu wanatupa taka za mifuko. Tukikukamata hatukuhitaji na 50,000 yako, wewe utakuwa nyama ya serikali, lazima ukafungwe.
Tuhakikishe katika zile Jumamosi tatu tunafanya usafi kila Jumamosi. Katika maeneo yetu tutafanya katikati za wiki, lakini Jumamosi tunapanga eneo maalumu ambalo katika mtaa au katika kata limepangwa tufanye usafi. Lakini ile Jumamosi moja ambayo ni Jumamosi ya pili ya mwezi tumeambiwa tufanye mazoezi. Wangapi huwa wanashiriki mazoezi tunapotangaza mazoezi? Nashiriki eh? Basi Jumamosi ijayo tutakuwa tunafanya mazoezi na tutaanzia pale Bunge kuja uwanja wa Jamhuri. Nimewaomba na watu wa jiji wahakikishe katika tangazo lao lile wanaongeza kwamba kila mwananchi anapokuja kwenye usafi aje na fyekeo, aje na ufagio, aje na reki. Lakini wakati Mheshimiwa Naibu Meya anasema hapa kwamba eti yeye hana usafi, kuna mtu kasema kule eti kama hana, huo sio ustaarabu. Ina maana nyumbani wewe kwako ufagii? Ufagio ni shilingi ngapi? Ina maana wewe nyumbani kwako hufagii? Ufagio huo huo unaotumia uje nao hapa. Lakini fyekeo tujikusanye. Mbona kila siku tunanunua madera? Mbona kila siku tunanunua vilemba? Tutenge basi shilingi 3,000 tu kununua ufagio, kununua fyekeo. Tupende usafi, tupende jiji letu na tujipende sisi wenyewe. Lakini pia nisisitize afisa mazingira wa jiji na mtendaji wa kata hii, mapori ambayo yanaonekana bado yapo kwenye kata zetu tuhakikishe tunayaondosha, kwa sababu pia yatakuwa ni ulinzi wetu sisi. Wengine tunakatisha hapa kupita kwenda majumbani, tunapita hapa. Sasa kama tukipita hapa tuna watoto wetu pia wanapita, lakini kukiwa kuna vichaka, kukiwa kuna mapori, watoto wetu watapata shida, na wengine wanatumia.
Sasa nisema hivi, kwa mtu yoyote yule utakayemkamata mtu anatupa takataka ukamfikisha ofisi ya kata, tutampiga yule mtu faini 50,000. Nusu ya ile faini kwa maana 25,000 itaingia ofisi ya kata, nusu ya ile faini utapewa uliyemkamata. Hilo sio dili. Nimetia ajira nyingine hiyo. Kamata mtu ambaye anatupa takataka, peleke ofisi ya kata, tapiga faini, nusu ya faini tutakupa wewe uliyemkamata. Atakayetupa takataka tutamkamata. Sawa jamani? Kwa hiyo wananchi tushirikiane kwenye hilo. Na ukiangalia Dodoma yetu, tumeweka vyombo vya kuwekea takataka kwenye mji kule. Ndugu zangu wananchi wa Chamwino, wewe ukishakunywa maji yako, ukikwangua vocha yako, basi uweke kwenye vile vyombo, usupe ovyo. Maana tukikukamata tukakupiga faini na hii hali yenyewe utaanza kutola.
Mpango mzima wa Dodoma ni usafi mita 5. Usafi mita 5. Kila mtu afanye mita 5 sehemu yake. Inapofika siku ya Jumamosi, ni viongozi watoe taarifa, yani watu wangapi wameshiriki, ni watu wangapi hawakushiriki, ni watu wangapi wamechukuliwa hatua.
Na ni faini shilingi ngapi zimetozwa katika mtaa. Na jukumu hili alisome afisa mtendaji wa mtaa kwa afisa mtendaji wa kata. Tuko pamoja? Mita 5 usafi, hiyo ndiyo lugha ya jiji la Dodoma.
Tukiungana kusafisha mazingira, afya zetu ziwe salama. Salimini hatua baba na mama, wazee kwa vijana, tuhifadhi mazingira.